Tupite nazo. Lakini kikubwa kipindi hichi ndio kipindi cha kutengeneza utulivu, ni kipindi cha kuwa na tolerance. Sisi kama wanasimba tuonyeshe ukubwa wetu, tuonyeshe kwamba sisi ni mashabiki bora, sawa eh? Tuzo tulipewa na nani? Na CAF ya mashabiki bora misimu kama miwili nyuma katika mashindano ya African Football League. Hakuna shabiki mwingine bora zaidi ya nini barani Afrika zaidi ya shabiki wa Simba. Tuonyeshe ukubwa wetu uko wapi na tuonyeshe ukubwa wa timu yetu. Timu yetu ni timu namba 5. Sasa vitu vidogo vidogo visitutoe mchezoni. Tumefungwa na mtani, wote tumeona kwamba mechi ile tumedhulumiwa. Umeelewa bwana, goli lilikuwa ni offside, lilikuwa ni faulo, lakini mwisho wa siku wachezaji walipambana vya kutosha, wamemwaga jasho lao, lakini matokeo kwa sababu yalishapangwa, Yanga awe mshindi, basi amekuwa mshindi. Sawa. Na hili swala la kocha inatakiwa yani ndio tuwe na hali ya utulivu mkubwa mno. Tusiongee lolote sisi, tuwaachie uongozi wetu, tuangalie unafanya nini. Uongozi ndio uliomleta Fadlu, uongozi ndio ulimleta Benchika, uongozi ndio ulimleta nani Robertinho, uongozi ulimleta Pablo, uongozi ulimleta nani Uchebe, uongozi ndio ulimleta Steven Van der Blok. Sawa eh? Lakini hao walimu wote wamepita kwenye mikono ya Simba. Kumbukeni timu yetu ni timu ambayo inakuza CV ya makocha. Sawa eh? Fadlu amekuja hapa, alikuwa na CV ya kutisha. Umeelewa bwana, alikuwa ni mwalimu msaidizi, amekuja ndani ya Simba, tumempa head coach, amepata CV, amecheza finali. CV yake sasa hivi inasoma nini? Finali. Na sio Fadlu Davids tu, ni walimu wengi wamekuja hapa walikuwa hawana CV. Tumewatengenezea CV, wamekuwa wakubwa. Steven Van der Blok amekuja kwa mara ya kwanza kufundisha ngazi ya vilabu, amefundishia Simba, lakini tumemtengenezea CV kubwa, tayari ameshaenda ni FAR Rabat, ameipa ubingwa FAR Rabat katika ligi ya Morocco na akaifundisha Wydad, kwa ameichukua Wydad kuanzia nusu finali mpaka ameipeleka finali mechi na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kikubwa, wana Simba tunatakiwa tuwe wavumilivu. Kocha yoyote atakayekuja Simba bado tutamtengenezea CV na atakuwa kocha mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa viongozi wetu ndio waliotuletea makocha bora, na hata huyu atakayekuja atakuwa ni kocha bora. Kwa hiyo tuwe na hali ya utulivu, tusimwataki mtu yoyote, tutulie. Sawa eh? Kumbukeni vilabu vikubwa vya ukanda wa UNAF, chochote kitu cha Simba wao wanakichukulia ni kikubwa, wanakihitaji. Kwa hiyo kama Raja Casablanca wamemuona Fadlu Davids ni mwalimu bora kwao, kwa sababu alikuwa mwalimu wao, mwalimu msaidizi. Kwa hiyo kwa sasa wameona tayari ameshatoa makucha na CV yake inatosha kuwa mwalimu mkuu wa timu yao. Na financial muscles hatuwezi tukashindana na Raja Casablanca. Raja Casablanca ni timu kubwa. Kwa hiyo kama wao wamemuona mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu bora kwao na wamefika bei ambayo inakuwa ni mshahara wake ni mkubwa kuliko tuliokuwa tunampa sisi. Hatuna jinsi, wala viongozi hawana jinsi. Asilaumiwe kiongozi wa aina yoyote wala mwanachama yoyote wala mtu yoyote. Tuangalie viongozi wetu watutetea mwalimu wa aina gani, na tunauambia uongozi wetu utuletee mwalimu aliyekuwa bora, kwa sababu mashindano ya klabu bingwa mimi ninahesabu kama tuko mapangoni. Umeelewa bwana? Mashindano ya klabu bingwa kama tuko mapangoni. Kwa hiyo kwenye mapango kuna kiza. Sasa ili uweze kutoka kulitafuta tundu la kutokea, lazima you must have a torch. Sasa torch ni nani? Torch ni mwalimu. Mwalimu ndo anajua akumulikie vipi ili uweze kufanya nini? Kupita. Fadlu tulimpata, alishachukua kama tochi, ametumulikia tayari. Tulishatoka na tushashika nje, tunataka kutoka, mwanga wapo, tobo wapo. Tumekatufikisha mpaka finali. Kwa hiyo tutafutiwe tochi nyingine iliyokuwa bora kuliko nani? Fadlu Davids, ili iweze kutumulikia ndani ya mapango ili tuweze kufanya nini? Tuweze kutoka. Kwa hiyo kikubwa, wana Simba, narudia tena, ni vitu vitatu nilivyoviongea hapa. Kwanza, slogan yetu ya Simba nguvu moja inatakiwa itamaraki. Hatuwezi kufanikiwa kwa jambo lolote tusipokuwa na slogan yetu, tusipoenda na slogan yetu ya Simba nguvu moja. Kuanzia sisi mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji wanatakiwa wakae kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, mpaka viongozi. Na viongozi, pindi mnapoona kuna kiongozi mwenzenu yoyote ana dalili za kutaka kuihujumu timu, mwekeni hadharani tumjue. Sio mnakaa mnafanya nini, mnafichana fichana madudu humo humo ndani. Mnatakiwa mweke hadharani, kwa sababu huyu atakuwa ni kirusi, anaweza akasababisha watu milioni 20. Viongozi mna dhamana kubwa sana. Simba ina watu zaidi ya milioni 30. Simba inapofungwa wanaumia watu wengi, watu wanaparalyze, watu wanapata stroke, watu wanapata maradhi, wengine mpaka wanakufa, watu wanajinyonga kwa sababu ya Simba. Sasa hii dhamana kwenu imekuwa kubwa, tunaongea kwa machungu mno, sio kwamba tunapenda kila siku watu wa kufungwa sisi tunakuwa hatuna furaha huku mtaani, lakini mwenye uwezo wa kusolve haya matatizo ni nyinyi viongozi. Sasa wewe utakapomfumbia macho kiongozi mmoja ambaye unajua kabisa huyu ndo anafanya nini, anaipelekea timu iende kwenye matatizo, mtakuwa mtutendei haki, mnatutendea nini? Makosa. Kwa hiyo mnatakiwa nyinyi wenyewe huko huko ndani mnatakiwa mfanye nini?
Mnatakiwa mtambuane kwa sababu nyinyi mko ndani, sisi tuliokuwa nje huko hatuwezi kuwajua ya ndani anafanya nini, anaendelea nini. Regardless huyo mtu ana heshima aina gani ndani ya timu, atuangalie heshima sasa hivi. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote, hata kama awe mkubwa kiasi gani, mnatakiwa mdili naye. Umeelewa bwana? Ni afadhali tukaishi maisha ya upweke, maisha ya kimaskini kuliko kuendelea kuishi maisha ya manyanyasiko tunaonyanyasika huku mtaani. Ni afadhali ukala dagaa kwenye amani kuliko kula nyama na makuku ya kusaza sehemu ambayo unaona kabisa haina amani. Tunateseka sana wana Simba, mna deni kubwa. Hebu angalieni watu pamoja. Simba tumekosa vikombe misimu minne, lakini stili bado mashabiki wenu tupo na nyinyi. Jezi zimetengenezwa, tumenunua. Simba Day tumeujaza uwanja, bado tunaendelea kuisapoti timu. Simba tumekosa vikombe, tumepigwa na mtani mara sita, lakini bado tuko na Simba yetu. Nyamjiulizi kwamba ni mashabiki wa aina gani, lakini kuna kuchoka. Umeelewa bwana? Kuna kuchoka, watu watachoka. Na wakishachoka, mtu akishachoka anakuwa na mbaya, anakuwa ni mbaya mno, anakuwa na grievance. Hata wakoloni wakati wanatutawala mpaka watu wanaenda kupigana vita ya Majimaji, na maana walikuwa wamechoka, wamevumilia, ambao mwishoni wamechoka, wanakuwa na grievance. Mtu akishakuwa na grievance katika kichwa huwa hazuiliki. Kwa hiyo kikubwa mnatakiwa mtambue thamani ya Simba ni kubwa kuliko kitu kingine chochote, kuliko thamani ya mtu mmoja na maslahi yake. Kwa hiyo viongozi wa Simba mnatakiwa mwe makini. Hebu hakikisheni nyie mnakaa katika slogan ya Simba nguvu moja. Nyinyi mkishakaa katika slogan ya Simba nguvu moja, wote I believe wachezaji watakuwa katika slogan ya Simba nguvu moja, mashabiki, benchi la ufundi, wote tutakuwa katika slogan hiyo hiyo. Mimi nadhani tutafanikiwa tu. Hakuna marefu yasiyokuwa na nini, yasiyokuwa na ncha. Mimi adha, wasalamu alaikum. Ninashukuru viongozi wetu mpaka hapa mlipotufikisha. Nashukuru waandishi wa habari na nashukuru wana Simba. Kinachotakiwa chochote kilichozungumzwa hapa tukifanyie kazi. Swala la jezi, tununue jezi nyeupe, tufanye ndio jezi zetu za mtoko mechi inayokuja ili nazo zitembee, tusichague jezi moja. Swala la pili, slogan yetu ya Simba nguvu moja itamalaki. Tuondokane na propaganda, tuwe katika hali ya utulivu, tupe uongozi utulivu, tulie. Na viongozi na nyinyi, haya tuliyoongea fanyeni kazi. Sio kila siku tunaongea tu, mwishoni mtakuja mtatuona wabaya. Mimi bwana nimemaliza waandishi wa habari. Hayupo Simba au Simba anapokutwa na matatizo ya kuondokewa na kocha, ukiona Juma Mgunda anaitwa, haitwi kwa bahati mbaya. Juma Mgunda ni mwanachama wa Simba. Watu wengi hawajui historia ya Coast. Coast lile tawi limetengenezwa, sawa? Coast timu ya Coast imetengenezwa na tawi la Simba ambalo lilikuwa linaitwa nini? Tawi la Mkwakwani. Si umeelewa? 1948 ndio tawi namba 2 la Simba. Kwa hiyo Coast imetoka kwenye mgongo wa Simba. Coast ni timu yetu. Kuna wadhari mtu aliingia pale wakaipeleka peleka ndivyo sivyo. Na tuliiacha kwa sababu tayari nao imeingia kwenye Super League ndio tukaiacha. Lakini tawi la Simba la kwanza ni Tanga Mkwakwani, tawi la Simba la pili. Tawi la kwanza Magomeni, tawi la pili na la pili Kikwajuni. Tawi la tatu ndio lile pale Mkwakwani Coast. Kwa hiyo Juma Mgunda ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo linapotokea tatizo, yeye kama mwanachama kwanza anakuja na solve, afu watu wanaendelea na progress zingine. Kwa hiyo swala la Juma Mgunda kurudi ndani ya Simba ni kitu cha kawaida, wala usistuke. Umeelewa bwana? Na imefikia kweli mahala inatakiwa sasa hivi tuamini walimu wetu wa ndani. Kwani AFCON waliotupeleka AFCON ni nani? Si Juma Mgunda na Morocco. Umeelewa? Hata tu AFCON tuliocheza kule mwisho baada ya mwalimu kuzingua, sawa, akaondolewa. Ni Morocco na nani? Na Juma Mgunda. Na hata sasa tumeenda AFCON kwa sababu ya Juma Mgunda. Hata chani timu ilikuwa na Morocco na nani? Na Juma Mgunda. Ifikie mahala tuwaamini walimu wetu. Kama viongozi sawa watampa fursa Juma Mgunda, ni sahihi. Watu wa Simba si hatuna tatizo. Umeelewa? Leo TP Mazembe ile pale ile. Sawa? Pamoja sawa, analetwa mwalimu mgeni, lakini stili bado watu wao, wachezaji wao wale malegend, sawa, makocha wao wa ndani pale pale bado wanakuwa nani? Ndani ya nini? Ndani ya timu. Kwa hiyo swala la Juma Mgunda ni swala la muda tu, kuaminiwa kwake ni kitu cha kawaida kwa sababu alishafanya hivyo. Sawa, wakati anaondoka nani? Wakati anaondoka Zoran Maki. Timu inaenda kucheza mechi ya awali na nani? Na Bata Bullets. Juma Mgunda alikabidhiwa timu akaenda nayo tukashinda 2-0, tukaja mechi ya home hapa tukashinda 2-0, tukatoka tukaenda kucheza na Dia Gospel tukawafunga 3-1 kule. Kocha ni Juma Mgunda huyu, tukarudi nao hapa tukawafunga 1-0. Kwa hiyo alishinda mechi 4, goli 8, aliruhusu goli 1. Kwa alipata pointi zote 12 katika mechi 4 alizofanya nini? Alizocheza. Kwa hiyo Juma Mgunda sio mwalimu mbaya, isipokuwa unaangalia na Simba yenyewe sasa hivi Simba ni timu ya aina gani? Simba sasa hivi ni timu namba 5 barani Afrika. Na mashindano ya klabu bingwa yanahitaji mbinu nyingi. Umeelewa? Kwa lazima tupate mwalimu mkubwa, na ndio maana tunawasisitiza Walimu wa Simba imefikia mahala sasa hivi tusichukue tu makocha wadogo wadogo tukaja sisi ndo tukawatengenezea CV. Alafu baadaye wakishapata CV wanatukimbia. Kikubwa sasa hivi tutafute mwalimu mwenye CV ili aweze kuifikisha Simba kule tunakotaka. Kumbuka target yetu sasa hivi ni nusu finali, sio tena robo finali au makundi kama timu fulani. Sisi huwa haturudi nyuma ya target, sisi huwa tunasonga mbele. Tushacheza finali ya shirikisho, sisi tunahitaji tena finali ya klabu bingwa sasa hivi. Nusu finali, finali au tupite na kombe lenyewe. Kwa lazima apatikane mwalimu mkubwa kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao ni wakubwa. Wachezaji wana tabia moja, mdogo wangu, lazima nikwambie. Wachezaji wakubwa huwa wanadharau sana walimu wenye CV ndogo. Sio, umeelewa? Lazima mpate mwalimu mwenye CV kubwa ndio anaweza akaendana naye. Kwa hiyo wachezaji wa Simba CV zao ni kubwa. Unapomzungumzia Shomari Kapombe sasa hivi ana robo finali takriban 6. Ana robo finali, ana finali, ana nusu finali. Umeelewa bwana? Ya kombe la shirikisho. Leo unapomzungumzia Neo Maema, Neo Maema ana nusu finali 3. Ana finali na ana medali tayari ameshavaa ya African Football League. Si umeelewa? Unapomzungumzia Rushine De Reuck, naye vile vile ana finali ameshavaa medali ya African Football League, ameshacheza mechi makubwa. Ana nusu finali 4. Kwa hiyo hao wachezaji ni wakubwa, kwa hiyo wanahitaji mwalimu mkubwa. Lakini sio kwamba tunamkataa Mgunda. Mgunda ni wa kwetu, muda wote akiwepo anafanya kazi vizuri, lakini kikubwa tunachohitaji ni mwalimu mwenye CV kubwa ambaye ikiwezekana awe ameshacheza nini nusu finali ya klabu bingwa ili aweze kuivusha timu tuelekee huko tunakokuhitaji.
Kiduchu, shukrani sana.